Yuboxtv.
Okay, mechi zote ngumu, kila mechi ina ugumu wake, especially tumetoka kwenye mabadiliko kama haya, lakini na Yanga nadhani tulipata muda kidogo wa kujiandaa. Sasa hivi kama imeshukiza, lakini hiyo sio excuse. Tunajua ukubwa wa mechi, ni mechi nzuri kwa si walimu, kwa sababu hautumii nguvu sana kwa motivate wachezaji. Wachezaji wenyewe wanajua ukubwa wa game hii for bragging rights, na vile vile pamoja na form yetu. Tukiweza kupata kitu kutoka mechi hii itatusogeza, na vile vile inaweza kachukua pointi kutoka kwa wapinzani wetu, kwa hiyo tukawasogelea, tukawa karibu yao. Kwa hiyo ni mechi muhimu, tuko focus na tunaelewa ni vita na inabidi tupambane tu. Okay, tunaelewa kama on paper namba zinaonyesha kama Simba kafunga zaidi, lakini tunaiamini timu yetu. Tumefanya kila siku tunaifanyia mazoezi na all we can do is keep working mazoezini kujaribu kuwa better. Kwa hiyo whatever happens kitatokea uwanjani, lakini we are ready kupambana, kufight, ikibidi to sacrifice, tuko tayari kusacrifice kwa kila kitu. Hatu focus sana sijui kwa vile Simba hatari sana, tuna focus na sisi wenyewe tunajielewa tunaweza kudominate vipi mechi hii tukafunga njia zao, na hivyo vitu vingine hatuwezi kuzungumza hapa, tutazungumza na timu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni tusubiri tu siku ya mechi tutaona. Of course kwenye swala la ushambuliaji, nasema kila mara vitu hivi vinachukua muda, sio kama kompyuta unaweza kaiprogram hapo ikafanya hivyo. Kwa hiyo lazima upande mbegu, usubiri zianze kuota, ile idea, ile repetition ya kufinish kila siku, that's the only way to improve. Vitu haviko kirahisi rahisi tu, yani mtu kasema okay, leo huyu kocha wa Masweka automatic itazaa magoli. Na magoli sio tu afunge Masweka, magoli tunaangalia more team goals. Of course striker akifunga anasaidia, lakini tukiweza kufunga more team goals, yoyote akifunga kila nini, sisi tuna furaha, tunakuwa kitu kimoja. Swala la defenders, of course yes, tumekuwa na injuries nyingi kwenye backline, lakini I believe tuna cover, tuna squad kubwa, tuna wachezaji karibia 28, tuna squad kubwa za kuweza kucope kwenye hiyo situation. Tumewasajili hao kwa sababu tunawaamini, na ni vile vile ni muda wao. Mtu anapo sometimes inakuwa rahisi kwa mwalimu, mtu anapoumia unampa mtu mwingine nafasi kuonyesha yeye ana uwezo gani. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa wachezaji wasiopata nafasi ku take hiyo opportunity wa prove kwamba wao wana deserve kuanza. Okay, hiyo opinion yako na labda opinion ya waandishi wa habari. Simba wana wachezaji hatari, sasa hiyo opinion yako, lakini na sisi vile vile tuna wachezaji hatari. Maybe sometimes hatupati ile publicity ambayo the majority wanataka kusikia, lakini si tunajiamini kama Simba wanavyojiamini. So Simba wana wachezaji hatari kama unafikiri hivyo, na sisi vile vile tuna wachezaji hatari tena wengi zaidi, ninavyoona mimi mtazamo wangu.
Asante coach, tunakutakia maandalizi mema ya mwisho.